Mi nikupe pole sana ukiachana na boxing, timu yako ya Simba ifanye vizuri.
Ai bwana, mbona nigusa vibaya sana. Mimi mwananchi mzee.
Ah, wewe mwananchi au umehama?
Kaka. Yaani mimi sijawahi kuhama. Yaani mimi sijawahi kuhama. Marehemu mamangu alianza kuipenda Yanga. Na Yanga niliweza kuijua toka ilipoingia chakula cha msaada kipindi hicho kuna mahindi ya Yanga. Basi mimi Dar es Salaam na Yanga Africa ndio toka mwaka huo. Katika vyama vyangu hapa Tanzania, chama cha mpira au timu ya mpira naipenda Dar es Salaam. Na sio tunzo tu, wasingetoa tunzo wangekuwa na chuki binafsi. Kwa sababu wameona burudani yenyewe kama Engineer Hersi anapambana na Yanga Africa kiasi gani, wakina Ally Kamwe wanapigana kiasi gani mpaka Yanga Africa ikawa nafasi ile.
Inasemekana engineer anaweza kumleta Chama mwakani pale.
Yaani usajili wa timu, kama timu yake imefanya vizuri kwa mwakani lazima ajipange vizuri zaidi ili Dar es Salaam na Young African ndio timu bora kwa Tanzania. Tukitoka hapo labda timu yetu tutakuwa wote watu wa Simba, Yanga, Azam, nani mmoja kwenye taifa tu.
Na unampenda mchezaji gani Yanga?
Naamini Dar es Salaam Young Africa naipenda wengi sana sasa. Na wapenda ni wengi sana. Kwa hiyo nikusimulia nitataja timu nzima sasa mwisho.
Mmoja.
Bwana Mbona nipo kazi ngumu sana mzee.
Mmoja.
Bwana. Kama mmoja mimi nitakuwa nampenda Pacome tu bwana.
Zouzoua.
Ya.
Nini unakikubali kwa Pacome?
Burudani zake unajua siku zote mtu machachari lazima ukubalike. Yaani
Enzi zile mnapiga piga bleach ulipiga?
unajua wanasema siku zote mjini uje na akili, tabia utazikuta. Sasa mimi sijafuata tabia za mtu, mimi nimekuja na akili yangu na angalia burudani zinazotokea mjini. Kwa hiyo burudani nayoiona mjini inanifurahisha, basi mimi nishabikie kwa zaidi.